Cha Kumbukumbu la Torati hapo 8. Kumbukumbu la Torati ingia hapo 8. Hebu tusomee kwa Kikuyu.
Maathani mothe marĩa ngũmwatha ũmũthĩ-rĩ, maathani mothe marĩa ngũgwatha ũmũthĩ-rĩ, menyagĩrĩrei mũmekage nĩgetha mũtũũre muoyo na mũingĩhe, na nĩgetha mũthiĩ mũkegwatĩre bũrũri ũcio ũtuĩke wanyu, o ũcio Jehova erĩire maithe manyu na mwĩhĩtwa atĩ nĩakamahe. Na ũririkanage njĩra ĩrĩa yothe Jehova Ngai waku agũtongoreirie mĩaka ĩyo 40 o kũu werũ-inĩ, nĩgetha atũme wĩnyihie, nĩguo akũgerie amenye maũndũ marĩa marĩ ngoro-inĩ yaku, kana hihi nĩũrĩmenyagĩrĩra maathani make kana aca.
Bwana asifiwe. Ati amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au si. Bwana apewe sifa. Musa akinena na wana wa Israeli wakati walikuwa karibu sasa kwenda na kuvuka Jordani ili waingie kwenda kuchukua the promised land. Bwana apewe sifa. Na hapa anawanenea, hii ilikuwa ni baada ya wao kumaliza miaka 40 kule jangwani. Walikuwa wameshazunguka jangwani miaka 40, kwa kuwa walikuwa wameanza kumlemea Musa, walikuwa wamemlemea hata Mungu hataki, walikuwa wanateta na kunung'unika. Na sasa wamepelekwa miaka 40, wamekuwa kule jangwani miaka 40. Naye Musa wakati huu anawaambia, amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo washike ile amri ambao wanapewa, ili watende hiyo amri wapate kuishi na kuongezeka na hata kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo this time washike hiyo amri, this time wafuate kile Mungu anawaambia. Kila jambo wameambiwa na Mwenyezi Mungu washike, watende, wapate kuishi, waongezeke, hata waingie katika ile nchi ambayo Bwana aliwaapia baba zao, nao watakuwa wakumiliki. Ati nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa. Kwa hivyo wakumbuke hata ile njia yote ambao wamepitishwa kule jangwani. Bwana asifiwe. Hiyo miaka 40 sio rahisi kusahau yale mambo wamepitia. Kwa hivyo Bwana wa Musa anawanenea ati kwamba wakumbuke, nawe utakumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sio. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hiyo safari walikuwa, kwa hivyo Mungu alikuwa anawajaribu. Miaka hiyo 40 walikuwa wanatembea wakiteta, Mungu alikuwa anawajaribu. Bwana apewe sifa. Atikuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sio. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo yale yote walikuwa wanapitia, Mungu alikuwa anawajaribu kuona kana kwamba watashika amri zake au hawatashika. Hebu umesoma 3.
Nake agĩtũma wĩnyihie na akĩreka ũhũte, agĩcoka agĩkũhe mana ũrĩage, namo maarĩ kĩndũ ũtamenyete kĩrĩa kĩo, O na kana mathoguo magakĩmenya, nĩgetha akũmenyithie atĩ ti irio ciki itũũragia mũndũ muoyo, no rĩrĩ, kiugo o gĩothe kĩrĩa kiumaga kanua ka Jehova nĩkĩo gĩtũũragia mũndũ muoyo.
Kwa hivyo akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ni Mungu aliwaachilia waone njaa, ni Mungu aliwaachilia waone kiu. Wao wenyewe wakiwa kule jangwani, mara mingi walikuwa wanaona wameachiliwa, Mungu amewaacha. Wanaanza kumrudia Musa wakimwambia, ni wapi huku umetuleta ili utuangamize, ili tufe na njaa. Bwana apewe sifa. Lakini Bwana alikuwa pamoja nao. Mungu hakuwa amewaacha hata wakati walikuwa wanaona njaa. Mungu hakuwa amewaacha hata wakati walikuwa wanaona kiu. Bado alikuwa pamoja na wao, lakini yeye alikuwa anachunguza mioyo zao. Bwana asifiwe. Ndio wameona njaa, ndio wameona kiu, lakini Bwana anachunguza mioyo zao, anawajaribu, anataka kujua kilicho ndani ya moyo yao, kwamba watashika amri za Mungu au hawatashika amri za Mungu. Bwana asifiwe. Unajua Yesu alisema kutoka out of the abundance of the heart, kile kiliyojaa moyoni ndio hutoka kinywani. Bwana asifiwe. Na wakati Bwana anawapitisha katika hizi njia, kile kilicho ndani yao sasa kilikuwa kinatoka nje. Bwana asifiwe. Kama ni kunung'unika walinung'unika, kama ni kuteta waliteta, kama ni kumkasirikia Mungu na kutupa mikono walifanya vile. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Bwana alitaka kuona nini iko ndani ya mioyo yao. Bwana asifiwe. Sababu mtu wa kunung'unika alikaa akaona hakuna chakula, hakuna maji, tunateseka, mpaka kunung'unika kukatoka nje. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kile kilicho ndani kilitoka nje, na Bwana ndio anawaangalia, anawajaribu, hajawaacha peke yao. Hawakuwa yatima kule nje. Bwana asifiwe. Mungu bado alikuwa ni Mungu wao, kuonesha kwamba sio ati sababu wameona njaa Mungu amewatoroka, bado yu pamoja nao. Bwana asifiwe. Ati akakuacha uone njaa, akakulisha kwa mana usioijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe. Kristo alipokuwa akijaribiwa na shetani, aliambia shetani kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka katika kinywa chake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo alinena haya maneno. Kwa hivyo Bwana aliwajaribu waweze kujua kwamba mwanadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno linalotoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu wakati huo walikuwa wanaona njaa, hawakuona chakula kule nje, hawakuona maji, lakini Mungu akawalisha. Na ile chakula walipatiwa ni chakula ambao wao wenyewe hawakujua hata ni wapi imetoka. Bwana asifiwe. Hawakuelewa hii chakula ni aina gani, sababu walipewa mana. Bwana apewe sifa. Chakula ambacho hata mababa zao hawakuelewa imetoka wapi. Hata wakati walikuwa na kiu, maji ilikuwa inatoka mahali hata wao wenyewe hawangetarajia pana maji. Bwana asifiwe. Ili Mungu awaonyeshe sio mkate tu, lakini ni kila neno linatoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu kile chote ananena, hiyo ndiyo muhimu ndani yetu na ndani ya maisha yetu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hawa watu sio mkate tu ingefanya waishi, lakini kila neno ambalo linatoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Wewe mwenyewe ukiangalia utasema sioni hii, sioni hii, sioni njia, sioni chochote. Hata hawa hawakuona njia. Bwana asifiwe. Hawakuona mahali chakula chao kingetoka, hawakuona mahali maji yao ingetoka. Bwana asifiwe. Lakini hawakufa njaa. Bwana apewe sifa. Hata kama hakukuwa na chakula kule, ingeonekana ati utasema walipita wakiokota vyakula njiani, ati kwa mashamba ya watu. Bwana asifiwe. Hawakuona njaa. Mungu bado aliwalisha kupitia neno lake. Bwana asifiwe. Bado waliishi kupitia neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Ati hebu soma 4.
Ihinda rĩu rĩothe rĩa mĩaka 40-rĩ, ndũrĩ watuĩkia nguo kana kũgũrũ gwaku gũkĩimba. Tũũra ũmenyete na ngoro yaku atĩ o ta ũrĩa Mũndũ ahũraga mũriũ, ũguo noguo Jehova Ngai waku akũhũraga.
Bwana asifiwe. Ati mavazi yako hayakuchakaa wala mguu wako haukuvimba miaka hiyo 40. Bwana apewe sifa. For 40 years nguo hazikuchakaa, miguu haikuvimba. Bwana asifiwe. Hiyo sio jambo la kawaida. Mtu yoyote ameenda ametembea njia ndefu, utaona kutakuwa miguu yake itaonyesha, itakuwa imevimba. Bwana asifiwe. Nguo itakuwa imechakaa kwa sababu ya hiyo safari ndefu. Lakini hawa walienda safari ndefu, walitembea mbali, nguo zao hazikuchakaa. Bwana asifiwe. Hawa walitembea mbali, miguu yao haikuvimba. Bwana apewe sifa. Kwa nini miguu haikuvimba? Kwa nini nguo hazikuchakaa? Bwana asifiwe. Ni neno la Mungu lilikuwa juu yao. Bwana asifiwe. Hawakuwa wanaishi sababu ya ujuzi wao. Sio wao walijua ati kutembea vizuri miguu isivimbe. Sio wao walijua kuchunga nguo zao zisichakae. Bwana apewe sifa. Lakini neno la Mungu lilikuwa juu yao, kuonyesha hautaishi kwa mkate tu, lakini kwa neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mtu mwingine akiangalia kutoka nje atasema wale watu wako kwa shida sababu hawana mashamba kule jangwani, lakini bado neno la Mungu liliwalisha. Bwana asifiwe. Bado walinyweshwa wakiwa kule jangwani, miguu yao bado ilitibiwa, haikuvimba. Nguo yao sijui vile ilishikanishwa, lakini haikuchakaa. Bwana apewe sifa, sababu neno la Mungu lilikuwa juu yao. Bwana asifiwe. Unaweza kuwa unalia, unateta ukisema sina hii, sina hii, nyumba yangu imeharibika, mambo yangu ni mabaya, hakuna kitu kwa nyumba. Bwana apewe sifa. Ukiangalia kwa magala yako zero, hakuna chochote. Ukiangalia kwa sufuria hakuna chakula iko pale ndani. Kikapu chako hakina chochote kile. Hauna hata moto ya kuwakisha ili upate kupika hiyo chakula. Bwana apewe sifa. Huku ni rent inaitishwa, pande hii stima imekatwa, maji haiendi. Bwana apewe sifa. Unaweza sema hauna chochote, lakini kuna jambo moja kwa hiyo nyumba haijaisha, haijakosekana. Bwana asifiwe. Sababu ukifungua Biblia hautapata maneno imeisha. Bado neno la Mungu liko. Bwana asifiwe. Na ikiwa mwanadamu hataishi kwa mkate tu ila kwa kila neno, ni kumaanisha even in the toughest situations neno litakuokoa. Bwana asifiwe. Hata kwa mambo ambayo ni mazito namna gani, neno litakubeba, bado litakuokoa, litakuondoa kwa hilo jambo na njia ambayo haieleweki na mwanadamu. Bwana asifiwe. Wana wa Israeli hawa, mababu hawa hawakuelewa ni jinsi vile chakula imekuja, lakini chakula ilikuja. Hawakuelewa kwa nini miguu yao haivimbi, lakini haikuvimba. Nguo yao haikuchakaa. Bwana apewe sifa. Lakini bado walikunywa na walikula. Bwana apewe sifa. Kwa nini? Sababu Mungu alikuwa pamoja na wao. Neno lake lilikuwa juu yao. Bwana apewe sifa. Bado alikuwa anawachunga katika kila jambo ambao walikuwa wanapitia. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo nasi pia kama Wakristo ni muhimu sana hiyo neno, tukijua ni neno ambayo hakika kweli imetoka kwake Mwenyezi Mungu, hebu amini kwamba unaweza kuishi kwa hilo neno. Bwana asifiwe. Wengi wetu akili zetu tumezitoa kwa neno na tumeona mimi nitaishi ikiwa ninaona kazi inaleta pesa. Nitaishi tu nikiona jambo ambayo inanitendea. Bwana apewe sifa. Mara mingi umesikia hata mtumishi wa Mungu akinena kuhusu mambo ambayo tulikuwa tumepitia. Bwana asifiwe. Hakika hatukujua kesho wala ya chakula ya kesho itatoka wapi, lakini hakuna wakati tulilala bila kula. Bwana asifiwe. Hata isemekane ilikuwa ni mazito, lakini hakuna wakati tulikosa ya kula. Bwana apewe sifa. Kuonyesha kwamba Mungu bado neno lake lilikuwa pale, bado lilikuwa limetubeba. Bwana asifiwe. Usiangalie sina kazi, sina hii, sina hii, lakini yeye bado amekubeba, bado hata amekuweka ndani ya nyumba. Bwana apewe sifa, ambao sio jambo la kawaida. Hawezi enda uambie mtu mwingine, hebu pitia mahali nilipitia, atafukuzwa. Bwana asifiwe. Umwambie ama upeleke rafiki, sijui kama mchungaji anaweza chukua rafiki yake ampeleke mahali alikuwa amekodisha, amwambie weka huko usilipe, huyu mtu aulizange watu, sisi tulikaa miaka 3. Bwana asifiwe. Huyo jamaa atatimuliwa, atafukuzwa. Lakini kama ni Mungu amesema, kama ni Mungu yu pamoja nawe, atakubeba mkononi mwake. Bwana asifiwe. Hataacha uanguke, hataacha nguo yako ichakae, hataacha miguu yako ivimbe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wacha kusikia Uoga sababu ya yale mambo unaona kwa macho yako. Bwana asifiwe. Go back to the word. Shikilia hilo neno. Angalia hilo neno. Wacha kuangalia kando na kando, angalia neno tu. Bwana asifiwe. Na katika kuangalia hilo neno tu utapata kwamba unakula, unakunywa, na watu waelewi unakula na unakunywa vipi na mambo yako sio mazuri. Bwana asifiwe. Na sio wewe ueleze ama ujaribu kuexplain. Wewe kula na ukunywe sababu ni Mungu amekubeba mkononi mwake. Bwana apewe sifa. Ukiangalia mara mingi hata Daudi, kumbuka kwamba mara mingi alitaka kujua neno la Mungu limesema nini. Katika kila jambo alijaribu kufuata, na je, neno la Mungu linasema nini sababu ya hii jambo? Ikiwa ni vita, hangeenda vita bila kwanza kutaka kusikia kutoka kwa Mungu. Bwana asifiwe. Sababu yeye akisema nimeshinda, hakika nitaenda na nitashinda. Yeye akisema enda na utapata, hakika nitaenda na nitapata, kama vile neno lake limesema. Bwana asifiwe. Na ndio unaona mara mingi Daudi alikuwa urudi, hata akiwa kwa shida alikuwa urudi kwa Mungu. Hiyo neno hata ikimchapa, ikimwadhibu, bado yuko pale. Bwana asifiwe. Hiyo neno bado ikimbariki, anapokea hizo baraka kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tujue kwamba lile muhimu ni neno la Mungu. Ukipata mtu ni mgonjwa, sio mkate utampatia apone. Bwana asifiwe. Ukipata mtu ni mlemavu, amevunjika mguu, hautampa mkate ili aweze kutembea. Bwana asifiwe. Ama upate mtu ambaye mtu amekufa, hautaanza kusema hebu jaribu kumfinyilieni mkate kwa mdomo ataamka, sababu mkate ikupatia mtu nguvu. Lakini neno litamwamsha. Bwana asifiwe. Neno litaponya. Neno litaondoa ulemavu. Bwana asifiwe. Neno litaleta jambo ambalo sio ya kawaida mahala pale. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tushike neno la Mwenyezi Mungu, tujue kwamba ni neno ambalo tunaweza kutegemea wakati wote. Bwana apewe sifa. Ukiangalia katika kitabu cha Psalms inasema kwamba neno lako ni taa ya miguu yangu na taa katika njia yangu. Bwana asifiwe. Neno la Mungu. Ati Mungu njia yake ni kamilifu, neno lake la Bwana halina makosa, na uwalinda wote ambao huikimbilia. Bwana asifiwe. Nakumbuka hapo mwanzo kwa neno lake aliumba ulimwengu wote. Bwana asifiwe. Kila jambo tunaona aliumba kwa neno lake. Bwana asifiwe. Akasema let there be, na kukawa, kuwe na kukawa, na ikatendeka kama vile neno lake limesema. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, neno la Mungu lina nguvu, lina uwezo. Tusiwe wa kupuuza neno lake sababu sijaona. Bwana asifiwe. Mara mingi kuna watu huambiwa, lakini hilo neno hata kama analisikia, analisikia tu shingo upande. Anasikia tu, lakini ndani yake anasema lakini sijaona, haijafanyika. Bwana asifiwe. Hata kama mhubiri anasema lakini bado kwangu kuko hivi. Bwana asifiwe. Hebu ndugu na dada, usiwe wa kupuuza hilo neno. Neno la Mungu lina nguvu kuliko jambo lolote lile hapa ulimwenguni. Bwana asifiwe. Kwa sababu kama amenena, amenena. Akiahidi, ameahidi. Akisema, amesema. Hakuna nguvu juu wala chini ya dunia linaweza kupinga neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Kwa sababu ulimwengu mzima uliumbwa kupitia hilo hilo neno lake. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu tumkimbilie katika yote. Bwana asifiwe. Mambo yawe ni mazito, kimbia kwake. Tafuta kusikia kutoka kwake. Fungua Biblia, soma, elewa neno lake. Bwana asifiwe. Na utapata kwamba katika kusoma neno la Mungu kuna jambo atakufunza, kuna jambo atakufunulia. Bwana asifiwe. Na utaweza kusimama imara na kukabiliana na jambo lolote lile ambalo liko mbele yako. Bwana asifiwe. Ati mwanadamu haishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno ambalo linatoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Kristo naye pia akanena na kusema ati ni heri wanaosikia neno la Mungu na kulitii. Bwana asifiwe. Kuna mtu alimwambia ati ni heri yule mama aliyemzaa. Bwana asifiwe. Kristo akasema la, Heri wanaosikia neno la Mungu na kulitii. Bwana asifiwe. Ni kama kusema msiseme Mariam alikuwa amebarikiwa sababu yeye ndio mama ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Kubarikiwa ni yule anayesikia neno na kulitii. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kama Maria hangesikia neno na kulitii, angepoteza baraka yake. Kama anasikia na kulitii, basi amebarikiwa. Bwana asifiwe. Na wewe yoyote yule anayesikia na kutii hilo neno, baraka za Mungu ziko juu yake. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati wote, ndugu na dada, fungua masikio kuwa wa kusikia neno lake Mwenyezi Mungu. Unapoingia katika nyumba ya Mungu, kuwa tayari zaidi kusikia. Unapofungua Biblia yako, kuwa tayari kusikia kile Mungu ananena. Bwana asifiwe. Weapon yako kubwa ni hiyo masikio, sababu kile umesikia na umeamini, Bwana asifiwe, hata shetani hawezi pigana nayo. Bwana asifiwe. Sababu utakuwa ukisema imeandikwa, imeandikwa. Yesu alisema, Mungu alisema. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo masikio yako usiache ifungwe na yoyote yule, na iwe kwamba haujui maneno ya Mungu ni yapi. Bwana asifiwe. Always be ready to listen. Kuwa tayari kusikia chochote kile kinatoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu, sababu hiyo hapo ndio uhai wako unatoka. Bwana asifiwe. Utaishi kupitia hilo neno ambalo ni lake Mwenyezi Mungu. Kuna nguvu kwa hiyo neno. Bwana apewe sifa. Ati mavazi yako hayakuchakaa, miguu yako haikuvimba miaka hiyo 40. 40 years umelindwa na neno lake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Usidhanie Mungu atachoka na wewe baada ya miaka 3 au miaka 4 ati zimepita, leo ni datwe kama ulivyo hayegai. Bwana asifiwe. Bado atakubeba. Wewe ni wake. Bwana asifiwe. Na atazidi kukulinda, atazidi kukuchunga na atazidi hata kukuhifadhi. Hebu tuendelee.
Nawe menyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai waku, ũrũmagĩrĩre njĩra ciake na ũmwĩtigagĩre. Nĩgũkorwo Jehova Ngai waku nĩegũgũtwara bũrũri mwega mũno, o bũrũri wĩ twanda twa maaĩ na wĩ ithima, ona marima
Amen.
mariku marĩa matherũkaga maaĩ cianda-inĩ ona irĩma-inĩ.
Amen. Ati nawe uzishike amri za Bwana Mungu wako, upate kwenda katika njia zake na kumcha, kwa kuwa Bwana Mungu wako yuakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima bibubujikavyo katika mabonde na milima. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo shika amri za Mungu. Musa alikuwa anawaambia shikeni amri ya Mungu. Mnaenda kuingia katika hii nchi, lakini jihadharini, shikeni amri yake Mwenyezi Mungu. Mcheni Mungu, ogopeni Mungu, sababu mahali anawapeleka ndio ni mahali pazuri, ni nchi ambayo ni nzuri. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata mkiingia mahala pale, shikeni amri zake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Msitupilie mbali, usiangalie, usiende kuanza kufurahia baraka zako na usahau yale Mungu amekunenea. Bwana asifiwe. Kwa mara mingi tunaangalia maisha yetu na kuona sababu nimebarikiwa imenitosha, sababu nimeinuliwa hiyo imetosha. Bwana apewe sifa. Na tunakaa na tunasahau mpango wa Mungu juu ya maisha yetu ni mpango wa aina gani. Bwana asifiwe. Ni nini Bwana anataka nami? Nini anataka nimtendee? Ni wapi ananituma? Ni nini ametia ndani yangu na anataka nitumie? Ni jambo gani anataka kubariki dunia nayo kupitia mimi? Bwana apewe sifa. Sababu kuna jambo ameweka ndani yako. Hata akikubariki, kumbuka kuna kitu ameweka ndani yako. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo wakati wote ni kujiuliza, je, Bwana unataka nini nami? Kuwa wa kurudi kwake, tamani kusikia kutoka kwake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Usiwe wale watoto ambao ukimbilia wazazi, wanaangusha kibeti chini, wanatafuta tafuta, huyu anatoka na peremende, mwingine anatoka na chwinga, mwingine anatoka na shilingi moja, kisha wanaacha kibeti chini, wanakimbia kwenda kukula kile wamepata. Bwana asifiwe. Hata wasiulize mama, mchana wako umekuwaje? Bwana apewe sifa. Tusiwe hivyo kwa baraka zake Mwenyezi Mungu. Hata ukipokea baraka, lakini bado kumbuka yeye ni baba yako. Bwana asifiwe. Kuwa na ushirika mwema Na baba yako. Bwana asifiwe. Ati anakuingiza katika nchi nzuri, nchi yenye vijito vya maji na chemichemi na visima vibubujikavyo katika mabonde na milima. Hebu soma kutoka 8.
Na nĩ bũrũri wĩ ngano nyingĩ na cairi, na wĩ mĩthabibũ na mĩkũyũ na mĩkomamanga. Ningĩ nĩ bũrũri wĩ mĩtamaiyũ ya maguta o na ũũkĩ. Ningĩ we wĩ bũrũri ũcio ũkarĩaga irio ũtekwaga, ũkahũna na ndũrĩ kĩndũ o nakĩ ũkaaga kuo. Namo mahiga ma bũrũri ũcio nĩ ma igera theri, na irĩma-inĩ ciakuo nĩkuo ũkenjaga icango. Nawe nĩũkarĩaga ũkahũna, na ũgoocage Jehova Ngai waku nĩ ũndũ wa bũrũri ũcio mwega akũheete.
Bwana asifiwe. Miaka 40 walikaa kule, walirandaranda jangwani, sababu hawakutaka kumtii Mungu. Hawakuwa wanafuata kile Mungu anawaambia. Alipojaribu kuambia wavuke, walianza kusema kule adui zao ni wengi, wao ni wadogo, hawawezi enda kupigana. Bwana asifiwe. Miaka 40 wamekuwa wakinung'unika, wakiteta, wakati wote wanatamani kurudi kule walitoka. Bwana apewe sifa. Mungu amekuwa pamoja nao hiyo miaka yote, lakini bado hata baada ya miaka 40 bado anawaambilia mambo mazuri. Bwana asifiwe. Ati hii ni nchi nzuri, bado amewapangia mambo mema. Bwana apewe sifa. Hata wawe ni tuseme ni vichwa ngumu, lakini bado Mungu amewachukua ni watoto wake. Bwana asifiwe. Bado amewawekea baraka mbele zao, bado ahadi zake ziko pale. Bwana asifiwe. Ahadi zake bado juu ya watoto wake zipo. Bwana asifiwe. Hajasema sababu ya hiyo hata hiyo nchi nimepea watu wengine waende nayo. Bwana asifiwe. Bado amewapatia ahadi ya mambo mema mbele yao. Bwana asifiwe. Kuonyesha kwamba Mungu hakika ni upendo. Mipango yake juu ya watu wake ni mipango mema wakati wote. Usitembee duniani na kuona mimi alinitupa, alibariki wengine. Mimi ameniacha na familia yangu, yeye hutembea na wengine. Bwana asifiwe. This was after 40 years, lakini bado ni watoto wake. Bado anawaambilia mambo mema mbele zao. Bwana asifiwe. Bado anatembea pamoja nao. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo ukiona mambo yakitendeka kombo maishani mwako, wakati mwingine Mungu, kumbuka, yuko karibu nawe, anatizama na kuangalia moyo wako ulivyo. Je, utashika neno lake? Je, utasimama katika njia zake? Au utatupa mikono na kusema mimi nimechoshwa na hii safari? Bwana asifiwe. Sababu kuna wengi huchoshwa na safari na wanarudi nyuma. Bwana asifiwe. Lakini kuna wale ushikilia na kujua Mungu aliniahidi na lazima atanipokeza. Na ndio wale unaona hata baada ya miaka mingi ya kung'ang'ana, mwishowe usimama na kusema Mungu alinitendea. Bwana asifiwe. Mwishowe kuna wale usimama na kusema niliona yale yote Mungu aliniambilia. Bwana asifiwe. Yoshua alisema kila kitu Mungu alisema ametimiza. Bwana asifiwe. Yeye alikuwa na ushuhuda ya yale yote Mungu amemtendea. Bwana asifiwe. Nakumbuka kuna wengine ushuhuda yao ni kusema tulishindwa, tulipigwa, mimi nilitupa mikono. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tujue anatupenda, anatujali. Hebu somea kuanzia hapo 11. Umefika ngapi?
Wĩmenyagĩrĩre mũno ndũkanariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, ũkĩaga kũmenyerera maathani make na matuĩro make ma ciira o na irĩra cia watho wake wa kũrũmĩrĩrwo, marĩa ngũgwatha ũmũthĩ. Gũtigatuĩke atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũngĩrĩa irio ũhũne, na ũkorwo wakĩte nyũmba njega na ũgacitũũra, ningĩ ũhiũ waku wa ng'ombe na wa mbũri ũkorwo wongererekete mũno, nacio betha ciaku na thahabu ciaku ikorwo ciongererekete mũno, o na indo ciothe iria wĩ nacio ikorwo ciongererekete mũno. Hĩndĩ ĩyo ngoro yaku ĩĩtũũgĩrie, nawe ũriganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku, o we ũrĩa wakũrutire bũrũri wa Misiri, nyũmba ya ũkombo.
Ati jihadhari usije ukamsahau Bwana Mungu wako Kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru leo. Bwana asifiwe. Ati angalia, utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Bwana asifiwe. Na ndivyo unaona watu wengi hutendeka. Mtu alikuwa kwa kilio, alikuwa akiambia Mungu ukinitendea, lakini punde tu anapoinuliwa, punde tu shida zake zinakuwa ni mambo ambayo hata hakumbuki. Bwana asifiwe. Anamsahau Mungu wake. Bwana asifiwe. Kuna wengi wamesahau Mungu na kuondoka kwa njia zake Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Sasa ninakula, ninashiba, sasa sina ile kilio nilikuwa nayo pale mbeleni. Wengi umsahau Mungu. Na hapo unasikia Musa akiambia wana wa Israeli, msimsahau Mungu wenu. Bwana asifiwe. Shikeni amri zake, msisahau amri zake Mwenyezi Mungu, sababu zile amri walipewa waishi nazo wakati huo. Bwana asifiwe. Wakati huo walikuwa wanaingia, kumbuka kuna amri walikuwa wamepewa na wakaambiwa hizi ndizo watakazofuata, na ni neno lake Mwenyezi Mungu alinena juu ya wao. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ilikuwa wafuate kila neno Mungu amewaambia wafuate, wasisahau. Bwana asifiwe. Ati jihadharini usije mkasahau, ukamsahau Bwana Mungu wako kwa kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake ninazokuamuru siku ya leo. Kwa hivyo chunga usisahau na ukose kushika hiyo maneno Mungu alinena. Bwana apewe sifa. Sababu hiyo maneno Mungu alinena na ikawa wapokezwe na watende, watimize yote yale Mungu amesema. Bwana asifiwe. Sababu kumbuka, Mungu huwa haneni bure, na akinena neno, neno lake sio la bure. Bwana asifiwe. Kumbuka hapo mbeleni aliponena, alinena na akaumba ulimwengu mzima. Kwa hivyo maneno yake huwa sio ya bure, haongei tu kuongea. Bwana asifiwe. Akinena akona sababu, akisema fanya hivi akona sababu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo wao wanaambiwa jihadhari msisahau jihadhari msije mkamsahau Bwana Mungu wako, mkamsahau Bwana Mungu wako na kutozishika amri zake na hukumu zake na sheria zake nilizokuamuru leo. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha zako na dhahabu kuongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekuokoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Bwana asifiwe. Usimsahau Mungu hata anapokuinua, sababu akiinua Mungu huinua, akibariki yeye hubariki. Bwana asifiwe. Mtu ambaye mlikuwa mnamuita hivi, baadaye mnamuita jina tofauti. Mtu ambaye alikuwa anaitika jina fulani anakuja kuitika jina ingine tofauti. Bwana asifiwe. Mungu hubariki mpaka mtu anakuwa tofauti. Bwana asifiwe. Na akibariki yeye hubariki. Na usiulize alibariki vipi, sababu kumbuka ni neno lake juu ya huyo mtu. Bwana asifiwe. Na kile amesema atakubariki nacho, atakubariki nacho. Kama alikuwa kuinua akufikishe kiwango fulani, atakuinua akufikishe hicho kiwango. Bwana asifiwe. Na watu hawezi uliza ulifika, hata wakijaribu kujua umefikaje hapo juu, hawawezi kuelewa, sababu ni neno lake limekuinua. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usimsahau Mungu unapoinuliwa. Hebu tuendelee.
Ona agĩgũtongoria werũ-inĩ mũnene ona wa kũmakania, na warĩ nyamũ cia thĩ ikũhenia ta mwaki, ona ing'aurũ, nayo thĩ nĩ nyotu mũno kũndũ gũtarĩ maĩ, na nĩwe warutire maĩ ihiga-inĩ rĩa nyaigĩ, nakuo kũu werũ-inĩ agĩgũtũũria na mana, Marĩa mathoguo matamenyete ũhoro wamo, nĩgetha atũme wĩnyihie, na ningĩ nĩgetha akũgerie amenye ũhoro waku ũrĩa ũtariĩ, nĩguo agagwĩka maũndũ mega matukũ-inĩ maku marĩa ma kũrigĩrĩria.
Bwana asifiwe. Ati aliyekuongoza katika jangwa, usimsahau huyo Mungu aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu. Bwana asifiwe. Wanaambiwa msisahau huyo Mungu. Bwana asifiwe. Kumbuka kulikuwa mpaka na nyoka walikuwa wanawauma kule na hawakukuwa na daktari wa kuwaponya. Neno liliwaponya. Bwana asifiwe. Huko kulikuwa na nge hazingewamaliza, neno lilikuwa juu yao. Bwana asifiwe. Huko walikuwa na kiu, lakini neno lilikuwa juu yao. Mwamba ukawa kutoa maji. Bwana apewe sifa. Musa hata alikuwa anaambiwa enda uongeleshe, ongea na hilo mwamba, mwamba utoe maji. Bwana asifiwe. Kuna wakati aliambiwa ongea nayo, lakini naye akaenda akapiga. Bwana asifiwe. Kuonesha kwamba neno la Mungu lilikuwa juu yao. Hakuna kitu ingewazuia au kuwapinga au kuwaangusha au kuwamaliza. Bwana asifiwe. Au kuwafanya wawe wagonjwa wakawa kufariki, sababu neno la Mungu lilikuwa juu yao. Bwana asifiwe. Ni Mungu tu ndiye angewashikilia, sio mwanadamu. Kwa hivyo wanaambiwa huyo aliwaongoza katika jangwa ile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hata wakipitia hayo yote, mpango wa Mungu ni kwamba awatendee mema mwishowe. Bwana asifiwe. Ukiwa mpangoni mwake Mungu, kumbuka ni mema iko mbele yako. Bwana asifiwe. Ni mema mwishowe, sio upitie haya alafu umalizike. Kuna mema mbele. Bwana asifiwe. Na aliwaambia walipitishwa hayo yote ili wakuje wapatiwe mema pale mwisho. Kwa hivyo hii nchi waliopitishwa, hata Mungu anaelewa hiyo ni nchi kavu. Hata yeye alielewa kuna mwamba ngumu kule, kuna nge, kuna nyoka. Bwana apewe sifa. Kuna ugumu mahali aliwapitisha. Bwana apewe sifa. Mungu alijua mahali nimepitisha hawa watu ni mahali pakavu, pagumu. Bwana apewe sifa. Na sio ati alijua, alijua huko ndio watapitia. Alijua hiyo safari watapita ni safari inakaa vipi, ni ngumu. Bwana asifiwe. Lakini sisi tukiwa safarini, sisi huona ni ati gani ile alinitupa, ameniacha. Bwana asifiwe. Anaelewa njia ile unapita, anajua ni njia ngumu vipi. Bwana asifiwe. Lakini akiwa na wewe kwa hiyo njia, utakula na utakunywa. Bwana asifiwe. Hautagonjeka. By the way, nakumbuka hata wakati huo kugonjeka haikuwa kitu ya kawaida. Sidhani tulikuwa tunagonjeka. Bwana apewe sifa. Yaani hakukuwa, yani hata magonjwa anakuwa wa kuyaondoa, sababu neno lake ndio limekubeba. Bwana asifiwe. Ati maana aliye kulisha jangwani kwa aliyewalisha kulisha jangwani na mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hebu endelea.
Nawe ũcoke wĩĩre na ngoro yaku atĩrĩ, hinya wakwa na ũhoti wa guoko gwakwa nĩcio inyoneire ũtonga ũyũ. No rĩrĩ, ririkanaga Jehova Ngai waku, nĩgũkorwo nĩwe ũkũheaga hinya wa kuona ũtonga ũcio, nĩgetha atũme kĩrĩkanĩro kĩrĩa aarĩkanĩire na mathoguo na mwĩhĩtwa kĩrũme wega, o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ. Na nĩgũgatuĩka atĩrĩ, atĩ ũngĩkariganĩrwo nĩ Jehova Ngai waku na ũrũmagĩrĩre ngai ĩngĩ, ũcitungatĩre na ũcituragĩrie ndu ũcihoe, nĩngũmũhumbũrĩra na ma o ma mũthenya wa ũmũthĩ atĩ ti-itherũ mũtirĩ hingo mũtakaninwo, o ta ũrĩa ndũrĩrĩ irekwo iria Jehova araninithia ciehere mbere yanyu-rĩ, Ũguo noguo o na inyuĩ mũkaaniinwo nĩ ũndũ wa kũrega kũigua mũgambo wa Jehova Ngai wanyu.
Ati usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uweza wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri, ili alifanye imara agano lake aliyowapa baba zako kama hivi leo. Bwana asifiwe. Usiseme ni nguvu zako zimekupatia. Usitembee na Mungu alafu mwishowe uanze kusema kwa akili zangu nikafikiria nikafanya hivi nikapenya nikaona njia. Bwana asifiwe. Usiseme ni akili zako. Kama safari ulianza na Mungu, ondoa akili yako. Bwana asifiwe. Hata wakati unapotoa ushuhuda, ondoa mahali akili yako ilitumika. Bwana asifiwe. Usiseme nikajiuliza niende hivi ama niende hivi, nikakumbuka nikaona wacha niende hivi. Ondoa akili yako. Mungu ndiye amekuongoza. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiseme ni nguvu yako, usiseme ni akili yako imekubariki, usiseme ni sababu ya uwezo ama nguvu zako zimekutendea. Kumbuka yeye ndiye ameanza safari na wewe, ni yeye anakubariki. Bwana apewe sifa. Ati bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye akupae nguvu za kupata utajiri. Bwana asifiwe. Yeye ndiyo humpa mtu nguvu ya kupata utajiri. Bwana asifiwe. Ukiangalia hata Wayahudi siku ya leo, among wale watu ambao wanasemekana ndio matajiri zaidi duniani, utapata ni wao. Bwana asifiwe. Wako nchi za kigeni, lakini ukihesabu matajiri Amerika utaona ni Wayahudi wako pale. Ukihesabu matajiri duniani utapata ni hao hao Wayahudi. Bwana asifiwe. Agano la Mungu tangu mbeleni, yeye ndio humpa nguvu ya kupata utajiri. Bwana asifiwe. Mwenye hii nini ya Facebook, Zuckerman, si ni Myahudi? Bwana apewe sifa. Kila mahali utaenda, na hata ukiangalia wenye hata watu ulimwenguni wale wanasemekana ndio walikuwa werevu zaidi, Bwana asifiwe, utapata bado ni Wayahudi. Sayansi wanaongea kuhusu Einstein, ni Myahudi. Bwana apewe sifa. Kuna mwingine tena inasemekana hata alikuwa na werevu zaidi lakini hakujulikana sana, bado hata yeye alikuwa Myahudi. Bwana asifiwe. Kuna kitu watu hao walipewa na Mungu ambayo sio ya kawaida. Kuna jambo iliwaandama maishani mwao ambayo sio ya kawaida. Bwana asifiwe. Sababu mbona wao na sio wengine? Bwana asifiwe. Kuna jambo Mungu aliwapatia wakiwa watoto wake. Bwana asifiwe. Kuna kitu wanafurahia siku ya leo sababu ya kutii neno la Mungu. Bwana asifiwe. Vile babu zao walitii, kuna jambo iliwafikia mpaka wa leo. Bwana apewe sifa. Kila ahadi Mungu aliwaahidi bado imewafikia. Kutoka kwa Abraham, kutoka kwa babu zao all the way mpaka siku ya leo, kuna jambo bado imebaki na wao. Bwana asifiwe. Hata kama si ati ni watakatifu, lakini utapata kuna jambo tofauti na wao ukiwalinganisha na nchi zingine. Bwana asifiwe. Mpaka hata wale wanajulikana kama nchi ndogo ambayo imezingirwa na adui wengi, lakini hawa adui hawawezi. Bwana asifiwe. Kuna siku hata kwa news ilisemekana sijui kulikuwa na missile ngapi zinatupwa nchi yao kwa kila dakika. Zilikuwa zinatupwa sijui ngapi every day. Mpaka mnaona kwa CNN zinatupwa kwa nchi yao, nao wanajikinga na bado wananyamazisha adui zao. Nao ni wachache na adui ni wengi. Wamepewa hekima na Mungu, wamepewa ulinzi na Mungu. Bwana asifiwe. Ndugu na dada, usipuuze neno la Mungu likiingia katika familia yako, sababu once ameanza kuzungumza ndani ya nyumba yako, sio ya leo, ni ya milele. He blesses wewe na generations to come, wewe na uzao wako. Ni kumaanisha kuna mjukuu fulani atakuwa akisimama mahali watu wanashindwa kwa nini huwa hawamwezi, lakini ni sababu ya kile Mungu alikunenea wewe. Bwana apewe sifa. Ile iliingia kwa familia yako kupitia neno lake, bado limesimama. Bwana asifiwe. Kwa hivyo usiseme ni nguvu zako, jua kwamba yeye ndio hupeana nguvu ya kupata utajiri. Bwana asifiwe. Utajiri si ati ni ya wale wamesoma werevu. Kuna jamaa hata tumeonyeshwa kwa news, mtu akisema ati sijui ako na degree ngapi na anaishi Germany, analia sababu anapeleka taksi akisema watu msikuje huku kuna shida nyingi. Hana pesa ya kuja Kenya na ni tajiri, sorry, ni mtu amesoma, ako na masomo.
Unawezaje kuwa umesoma na unasema masomo ndio iko na utajiri? Bwana asifiwe. Ni Mungu hupeana nguvu ya utajiri. Bwana asifiwe. Kuna ule atapewa nguvu ya utajiri na hajasoma. Bwana asifiwe. Amefika standard something, Njenga Karume ni mmoja. Bwana asifiwe. Alijenga ile building, amejenga, watu wamesoma hawata wajajenga nyumba. Bwana apewe sifa. Yeye na amejenga hoteli kubwa. Mungu ndio hupeana nguvu ya utajiri. Akikufungulia, amekufungulia. Ndugu na dada, usipuuze neno lake. Hebu pokea, masikio ikiwa wazi, amini, chukua kile anakukabidhi. Wacha akufikishe mahali anataka kukufikisha, sababu Mungu is faithful kwa neno lake. Bwana apewe sifa. Hebu malizia hapo 19. Wameshasoma mwisho. Lakini itakuwa kama ukimsahau Bwana Mungu wako na kuiandama miungu mingine na kuitumikia na kuiabudu, na washuhudia leo ya kuwa mtaangamia bila shaka, kama vile mataifa yale ambayo Bwana anawaangamiza mbele yenu, ndivyo mtakavyoangamia, kwa sababu hamkutaka kusikiza sauti ya Bwana Mungu wenu. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ndugu na dada, tusikize sauti ya Mungu, tusikize neno la Mungu. Sio mkate inatufanya tuishi, ni kila neno ambalo linatoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. So swali ni nini Mungu amenena juu ya maisha yako? Nini amenena juu yako kama Mkristo? Nini amenena juu yako wewe ambao unaamini siku ya leo? Wewe ambao ni umeoshwa kwa damu ya Kristo, umesamehewa dhambi zako, umeletwa katika wokovu. Ni nini ananena kuhusu watu wokovu wameokoka? Nini ananena kuhusu kanisa lake siku ya leo? Nini ananena kuhusu watu wake siku ya leo? Bwana asifiwe. Hayo yote yasikupite useme hiyo ni kazi ya pasta kushika na kuelewa. Hebu jishikie kila neno linatoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu juu yako wewe, juu ya familia yako, juu ya watoto wako. Shika na ulifuate. Bwana asifiwe. Hiyo ni ina dhamana kuliko fedha. Mtu anaweza kukupatia milioni na hiyo, kuna mtu alishinda milioni sijui ngapi, na baada ya siku chache unasikia hana pesa. Amepata majirani familia imekuja na pesa zimeisha, wamemtupa sasa. Bwana asifiwe. Unaweza pewa fedha na ziishe. Unaweza pewa mali na upoteze. Bwana asifiwe. Lakini neno la Mungu ambalo linakupatia nguvu hata ya kupata utajiri, hiyo haina, yani it's priceless. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo hebu tufungue masikio yetu wazi kwa kila neno ambalo linatoka kwa kinywa chake Mwenyezi Mungu. Sababu ile wewe umejishikia. Kuna wengine husimama kutoa ushuhuda sababu ya kile yeye alijishikia. Utasikia mtu akisema na tukaambiwa, tulipoambiwa nikasikia, nikashika, nikaenda na nikamuomba Mungu, nikakaa na nikangoja na nikapata. Na wakati huo mtu anasema hivyo ndio wewe unakumbuka na wenyewe kuna siku tuliambiwa. Sababu hiyo ile ulipoambiwa iliishia hapo, umeambiwa. Bwana asifiwe. Bwana amesema umeshika, lakini the moment ulisema amen na kusimama, hiyo imepotea. No, kweraga atiriri, unaandika mambo hiyo imeisha. Siku ile mtu anatoa ushuhuda ndio haya, kumbe kuna kitu tulipewa, ni mimi sikuchukua. Bwana asifiwe. The word of God is powerful and it is alive, na utenda, hubadilisha maisha, huinua maisha. Bwana asifiwe. Hugeuza maisha ya watu, hufanya mtu anafika mahali hata wewe unaona huwezi kumfikia, sababu ya vile Mungu amemuinua. Naye huinua kwa njia ambayo haieleweki. Usiangalie watu ukasema ule hana masomo, yeye kama ndio Mungu anataka kuinua atainuliwa zaidi yako by far. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hebu masikio yako ifunguke, shika kila neno la Mungu na ulifuate, na utaona mambo mema maishani mwako. Utafika hapo kwa leo. Bwana awabariki.